Mpira wa nchi hii kwa sababu 1 2 3 4 5. Alafu Haji akaenda kule akaacha script. Akaanza kuongea vya kwake. Sasa Haji jana akaenda kuongea vya kwake. Ameshawaharibia Yanga. Hivyo unajua hasira ya rais wa TFF. Unajua kuna watu mimi nawahurumia. Yanga na yaani Yanga mimi nawahurumia sana.
Kuna lungu zito litashuka
Yanga inawezekana walikuwa na mpango wa kupata haki. Kwa hiki ambacho jana Haji amekifanya ni kama wale mabausa ambao walikuwa wanaaminika wametumwa na Yanga. Sasa TFF watajua moja kwa moja Haji ametumwa na Yanga. Kwa hiyo Yanga matatizoni wanaingizwa na Haji. Bouncer amewaingiza Yanga matatizoni, Haji amewaingiza Yanga matatizoni. Sina uhakika kama Yanga hawatakutana na rungu.
mbeleni hapo.
Kwa sababu Haji anaweza akafungiwa. Sasa Haji kufungiwa ataulizwa ulitumwa na nani? Aliyotuma mtu naye atakula rungu. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, Rais wa TFF ana madhaifu yake lakini ana mazuri mengi. Na mimi katika maisha yangu, mimi mara nyingi waga nasema mimi huwa naangalia kama mazuri ya mtu asilimia kubwa. Huyo rais wa TFF ndio rais mwenye mafanikio mpaka sasa kwenye mpira nchi hii.
Mafanikio makubwa sana.
2019 amepeleka timu ya taifa AFCON. 2023 amepeleka pia timu ya taifa AFCON. 2025 Morocco ile. Unaelewa?
Naelewa vizuri.
Kwa sababu tumeenda Ivory Coast, ameenda Morocco, lakini pia michuano ya CHAN tumeenda sisi hadi Cameroon. Na tumefuzu tena CHAN Tanzania, Kenya, Uganda kwa msimu wa 2024-2025. Kwa hiyo utaona wazi kwamba katika utawala wake amefanya vitu vingi ambavyo FIFA leo hii imefungulia Tanzania. Tulikuwa tuna madeni mengi na tulikuwa tumeshafungiwa kupatiwa ruzuku au fedha zote kutoka FIFA kipindi cha rais aliyokuwa Jamal Malinzi. Sasa ni kutokana na integrity, uwajibikaji na transparent zikatunyima. Leo hii FIFA anamwaga pesa pale TFF. Kwa sababu gani anamwaga pesa? Kwa sababu anaangalia maendeleo ya mpira, maendeleo ni makubwa sana.
Maendeleo makubwa sana.
Akiangalia huku kituo cha vipaji pale Kigamboni, ukiangalia kule Tanga, vipaji tu vinaendelea kuinuliwa. Timu za wanawake zinafanya vizuri, tumefuzu AFCON kwa upande wa wanawake. Ukiangalia tulishawahi kwenda hadi World Cup katika michuano ya Serengeti Girls kwa upande wa timu zetu za taifa za wanawake. Kipindi chake chote ni wanafanya vizuri. Simba, Yanga amefika hadi hatua ya robo finali, hadi finali ya Confederation kwenye utawala wake.
Na wenyewe Yanga wamecheza mpaka fainali.
Sasa kuna watu wapuuzi tu wachache ambao hawajui wadhamini wanakujaje kuwekeza. Watu wanasema kwani rais afanya nini kama sio wadhamini wameingia? Hakuna wadhamini wataingia kwenye ligi yako kama ligi yako ni mbovu, au kama ligi yako ina makando kando, au kama ligi yako haieleweki eleweki.
Haipo.
Hakuna watu wanakuja kuweka pesa. Rais wa TFF amekuja ametengeneza ligi yenye ushindani, ametengeneza kanuni ambazo zinaongoza ligi, leseni za vilabu, ameruhusu vilabu kusajili wachezaji wa kigeni hadi kufikia 12. Hapo mwanzo haikuwepo, lakini katika kipindi cha utawala wake ameruhusu hadi kufikia wachezaji 12 wa kigeni. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Na yeye ndo amekuwa akipingana na wadau ambao wanapinga hiyo hoja kwamba wachezaji wa kigeni hawatakiwi. Lakini leo hii faida ya kuwa na wachezaji wa kigeni, umeona Fiston Mayele kipindi cha utawala wa Rais Karia, yeye ndo alikuwa top scorer wa CAF. Fiston Mayele alifunga goli 7 kwenye CAF Confederation, anachukua kiatu ardhi ya Tanzania. Yanga anafika fainali. Kwa nini? Ameruhusu kukubali vilabu vipate wafadhili, vipate wadhamini, watu waje wawekeze. Amevibrand, mpira umebrandiwa. Azam wameingia ushirikiano sasa hivi wakiwa wanadhamini ligi kuu kwa upande wa TV rights, wanaonyesha mechi zote za ligi. Na mind you, Tanzania ndio nchi pekee ambayo mechi zake zote za ligi kuu zinaonyeshwa kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi.
Yaani Tanzania, pita kote nchi yote ukuti, kuna baadhi ya mechi utakuta ionyeshwa. Lakini kwa hapa Tanzania kila mechi, iwe mechi za chini iwe mechi za wapi, zinaonyeshwa. Kwa hiyo kwangu Haji amemkosea rais wa TFF, anapaswa ndo amuombe radhi, sio kwamba rais wa TFF aiombe Yanga radhi. Na mwisho kabisa, Yanga wanataka pointi 3.
Wameenda kasi.
Wanasema anaenda kasi. Bodi ya ligi jana barua yao imeliki. Wameliki barua kwamba sasa hivi bodi ya ligi wajanja huwa wanaacha vitu viende, alafu wanasikilizia mchezo wanasemaje mjini.
Wanatulia.
Mji umechafuka. Bodi wamewambia Yanga hawapati pointi 3 wala magoli 3, wakitoa sababu zao kwamba ile mechi wao waliahirisha mara baada ya kupokea ripoti mbalimbali na kufanya chunguzi tofauti tofauti, wakabaini mambo kadhaa kama kulikuwa kuna uvunjifu wa sheria, uvunjifu wa amani, masuala ya viashiria vya rushwa katika ile mechi. Ile mechi pengine ingekuwa na madhara makubwa. Yaani kutokuchezwa kwake imeepusha vitu vingi ambavyo pengine vingetokea siku ya mechi. Kwa wakaona mara baada ya kufanya uchunguzi uliokamilika ile mechi haipaswi kuchezwa.
Yanga hawana haki ya kupata pointi 3 na magoli 3. Yanga wakaraise hoja. Wao wanachotaka ni pointi 3 magoli 3. Lakini barua inaeleza wazi hauwezi ukapata pointi 3 wakati hakuna officials ambao walikuwepo kwenye ule mchezo. Kwa maana waamuzi, mwamuzi wakati alikuwepo, hakuwepo pale Ahmed Arajiga, wale line zote wawili kwa maana Malaizmen hawakuwepo, Kasim Mpanga pamoja na Mohamed Mkono hawakuwepo, Tatu Malogo fourth official hawakuwepo, match commissioner hakuwepo, general coordinator kwa maana GS hakuwepo pale, ma officers kutokea bodi ya ligi pamoja na TFF hawakuwepo pale. Kwa utaratibu, ili upate pointi 3 lazima hao officials wote, lile convoy la waamuzi wote wawepo pale, alafu timu ikaguliwe, ndio inapigwa kipenga piu piu piu.
Wapo pale.
Hapo ndio una uhakika wa kupata pointi 3. Nyie mmeenda wenyewe. Kwanza aliwaruhusu kwenda ni nani?
Nani?
Kwa sababu inachofahamika mechi ilikwisha ahirishwa. Ilikwisha, itapigwa tarehe nyingine.
Airisho.
Mguto unamuuliza asubuhi, bana Yanga wameenda mazoezi, wameenda kufanya nini? Mimi sijui. Wamefuata nini uwanjani? Mimi sijui. Mwenyekiti huyo anasema hajui. Alafu nataka pointi 3. Pointi 3 tangu tu siku ile Yanga wameenda uwanjani hazikuwepo. Kwa sababu tayari walishaondolewa maofisa ambao tayari walishakuwa wameshawekewa logistic waende kwenye mechi, hawapo uwanjani, Yanga wameenda.
Hamna pointi 3.
Sasa kikanuni Yanga wakipewa pointi 3, bodi ya ligi watapaswa kujibu hizo pointi 3 wamewapa Yanga wao kama nani? Wamewapa Yanga kwa kanuni ipi hizo pointi 3? Kwa hiyo yani bodi ya ligi sasa hivi wako tu nje ya panda. Yanga wanadai pointi 3 wakiwa wanajua hawana haki ya kuzipata hizo pointi 3.
Wanadai tu.
Wanazidai tu kwa sababu wampeleka timu, wanasema wanafuatilia kanuni kwamba timu lazima iende uwanjani. Kwani Simba wao ndo wavimbe? Sasa wao wanatunishiana misuli kwa sababu ya Simba. Kwani Simba wavimbe na sisi tuna uwezo wa kuvimba. Tunataka pointi zetu 3. Sasa bodi ya ligi wao wanawaambia pointi 3 huwezi kupata kwa mazingira kama hayo kutokana na waamuzi kutokuwepo na vitu kama hivyo. Lakini bodi ya ligi leo wakitoa tu hizo pointi 3, kwa maana kamati ya saa 72 wakapitisha Yanga anapata pointi 3, watu watavamia ofisi pale ya TFF na watafuata bodi ya ligi kuwauliza, mmewapa hizo pointi 3 Yanga kwa kanuni ipi?
Alama 3. Watajaa. Kageza kipi?
Hakukuwepo waamuzi pale, kigezo kipi kimewapa Yanga pointi 3? Kwa hiyo mpaka sasa hivi bodi ya ligi wao wanaonekana wako sawa kwa ajili wamesimamia kanuni na taratibu ambavyo inapaswa kuendesha. Sasa Yanga wameambiwa, wanapewa onyo. Kama endapo itatokea hawatapeleka timu tarehe itakayopangwa, watalimwa fine milioni 5 na watashushwa daraja.
Young Africans hawa.
Kwa hiyo wao Yanga wachague walimwe fine milioni 5 na washushwe daraja ama wakubali kupeleka timu uwanjani, kwa sababu Yanga wamesema wapeleke timu uwanjani na wanaenda kudai kasi. Na mimi niseme tu wazi, labda kama itatokea leo, ila Young Africans wamejaribu sana kwenda kasi, zimekula mwamba, zimekula nguzo, wameshaenda kasi sana Yanga na hawajawahi kunufaika, hawajawahi kushinda kesi.
Wameenda mbali sana.
Sasa leo wanaenda kasi, kama wanaenda kasi wataenda kushinda vipi kesi hadi kesi zote hadi Morrison tukawapiga.
Pale pale kasi.
Yaani leo bodi ya ligi ina mawakili wangapi? Ina wanasheria wangapi? Wanaoyafanya wao, unataka kuniambia wajua wanachokifanya? TFF wako pale, wanaruhusu vipi Yanga waende kasi? Ina maana wao wakavuliwe nguo kasi. Ina maana hawajui Yanga wanafanya nini kule. Yanga wakienda kule wanaulizwa tu swali, je, waamuzi walikuwepo uwanjani? Waamuzi wa mchezo, sababu tayari majina wanafahamika, hadi CAF wanajua.
Majina hapo kule.
Hadi kasi bana hayo tayari wanajua. Ahmed Arajiga alikuwepo. Kwanza wanauliza tu swali, Ahmed Arajiga alikuwepo? Hayupo. Kasimu Mpanga alikuwepo? Hayupo. Mkono alikuwepo? Hayupo. Tatu Malogo alikuwepo? Hayupo. Match commissioner alikuwepo? Hayupo. General coordinator alikuwepo? Hayupo. Hamna pointi 3. Yanga wanachoma nauli wanarudi tena.
Shughuli imeishia.
Mafi shughuli. Kiarabu wanasema khalas. Khalas kwa maana imeisha. So kwangu Yanga wanajisumbua. Wangekubali. Mengi walishafanyiwa mazuri huko nyuma.
Wacheze tu.
TFF wakawafichia fichia mambo yao wameyafanya kinyamera. Leo hii wameanza kuanza kutafutana sasa. Rais wa TFF anasema najua wao pia wana madhaifu yao wajiuzulu, kwa maana wanajua mambo mengi waliyofanya nyuma pazia. Sasa ili wasimwage mboga watu wengine wakanufaika na hizi mboga, ni bora Yanga wakaamua tu kukaa kimya. Kwa sababu akiamua kuongea TFF, Rais Karia mimi namjua, kubwatuka, kumwaga maneno.
Watulie. Anamwaga.
Anaweza akamwaga na wewe agajali kitu chochote. Kwa Yanga wachague wapeleke timu ama washushwe daraja wakapambana na kina Cosmopolitan. Nimemaliza.
Okay, shika.